Hakika ukisikia ubaya ubwela, basi ubaya ubwela ndio huu ulioonyeshwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi dhidi ya CS Sfaxien, mechi ambayo ilifanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, mechi ya raundi ya tatu ya kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba mwisho wa siku wakiwa wenyeji wakapata ushindi wa mabao 2-1, ikiwa ni matokeo ya kile ninachokisema ubaya ubwela, ambao kwangu mimi tafsiri ya haraka haraka ni pamoja na ile hali ya kuwafanya wachezaji waamini katika mapambano, waamini kwamba haijaisha mpaka iishe. Katika hilo Simba walifanikiwa sana kwenye mechi hii, kwa sababu licha ya kwamba dakika 90 za kwenye ubao zilionekana zimekamilika, zikaongezwa dakika 7 na mwamuzi Andofetra Rakotojaona wa kule nchini Madagascar, bado wachezaji wa Simba walikuwa wanaamini haijaisha, wakaendelea kupambana. Wakati huo matokeo yakiwa 1-1. Bahati mbaya sana kwa wapinzani wao CS Sfaxien, wakiwa chini ya mwalimu wao Mreno Alexandra Santos, waliamini kwamba tayari muda umeisha. Badala ya kucheza na filimbi ya mwamuzi wakafanya uzembe. Pasi nzuri kutoka eneo la kati kutoka kwa kiungo mtokea benchi Yusuf Kagoma katika dakika 90 jumlisha 7 jumlisha 2, kwa lugha nyingine dakika ya 90 jumlisha 9, katika dakika za ziada zile ambazo mwamuzi aliziongeza kufidia muda uliopotea katika muda wa nyongeza, Simba wakafunga bao la pili, bao la ushindi lililowekwa na yule yule sio mwingine Kibu Dennis Prosper, ambaye ni yeye aliyefunga bao la kwanza la Simba la kusawazisha katika dakika ya 7 kuelekea dakika ya 8, wakati huo Simba wakiwa nyuma kwa bao 1-0 lililowekwa mapema na mshambuliaji Hazem Haji Hassan wa klabu ya CS Sfaxien, akitumia vyema makosa yaliyofanywa na beki wakati wa Simba Shemalon Fondo, aliyerudisha mpira mfupi kwenda kwa kipawa Musa Kamara akauwai na kuweka wavuni. Lakini Simba baada ya kusawazisha bao hilo katika dakika ya 7 kuelekea 8 na Kibu Dennis Prosper kwa kichwa, waliendelea kuwa dominant, wakitawala mchezo wao wakiwa watawala karibu dakika zote 90 za mchezo. Lakini kuelekea mwishoni Simba wakiwa mashabiki wao wameanza kukata tamaa, hasa kwa kuona Simba ikitawala mchezo, Simba ikifika mara nyingi katika lango la CS Sfaxien, lakini wakishindwa kuweka mpira wavuni, ndipo katika dakika 2 za nyongeza za muda wa nyongeza, yani dakika ya 7 zikaongezwa dakika 2 za ziada, Simba wakafanya mambo, wakafunga bao hilo. Ubaya ubwela ukafanya kazi yake. Na ni kwamba siku zote timu imara, timu ya kiweledi yenye wachezaji wanaojitambua na benchi la ufundi linalojitambua, hata siku moja hawawezi kucheza kwa hisia, badala yake hufuatisha filimbi ya mwamuzi ndipo kufanya maamuzi yao kwa usahihi. Muda huo wa nyongeza, kama vile ambavyo CS Sfaxien walidhihirisha juu ya kutokomaa ama kufanya kusudi, kwamba eti katika malalamiko yao ilikuwa ni pamoja na kwa nini mwamuzi Andofetra, huyu raia wa Madagascar, mwamuzi wa viwango vya FIFA, aliongeza muda katika muda wa nyongeza, ilidhihirisha juu ya kutokomaa kifikra au kusudi, kwa sababu wachezaji wote wenye weledi, benchi la ufundi lenye weledi, mashabiki wanaojitambua hawawezi kulalamikia muda wa nyongeza. Ni dhahiri hakuna hata siku moja mwamuzi anaweza kaongeza muda kwa ajili ya timu A ili aiumize timu B, kwa sababu dakika zinapoongezwa wa kucheza ni wote. Kwa nini CS Sfaxien kwa mfano hawajatumia muda huo wa nyongeza kuongeza bao lingine na kufunga lingine? Nani aliwazuia kufanya hivyo? Kwa nini wao wanacheza wakiwa na kujiona kana kwamba wao ni timu ya pili muda wote wa uwanjani, kiasi ya kwamba kujiona wanaridhika kupata pointi moja katika mechi ambayo hakika walipaswa kushinda, kwa sababu mwenendo wao katika kundi A sio mzuri, kwa sababu mechi mbili zilizopita walifungwa nyumbani dhidi ya CS Sfaxien bao 1-0, wakafungwa na Bravos do Maquis mabao 3-2, na sasa mbele ya Simba walitarajiwa wapate pointi 3 kuelekea mwishoni mwa mechi, mechi ikiwa bao 1-1. Badala ya kupambana wao wako mkiani, wanaonyesha kuridhika na sare, na hivyo kudhihirisha kwamba immaturity, kwamba hawajakomaa kifikra za mchezo ama wanatambua wanachokifanya bali wanafanya kusudi, kwa sababu wasifu wa klabu ya CS Sfaxien ni mkubwa sana katika soka la Afrika. Hivyo ilishangaza kuona wakilalamikia mwamuzi kuongeza muda. Kwa nini wasiutumie wao kufunga? Lakini kwa kukumbushia tu, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, miongoni mwa wafuatiliaji wa jukwaa hili waliuliza, akiwamo mmojawapo alijitambulisha kwa jina la Nasib Van Keni.
Kwamba inakuwaje mwamuzi anaongeza muda katika muda wa nyongeza, kwamba wanajiamulia wenyewe, kwamba wanafuata sheria na kanuni? Majibu ni mepesi tu, wote mlokuwa mkiniuliza swali hili. Mwamuzi Andofetra hakuwa na kosa lolote. Ni kwa sababu hata muda unapoongezwa unaonekana pale kwenye ubao, labda dakika 2, dakika 3, mwamuzi ana wajibu wa kulinda dakika hizo zichezwe kwa usahihi, kusiwe na matukio yasiyokuwa ya kiasili kupoteza muda, kwa sababu kufanya hivyo kuna mlazimu mwamuzi kufidia huo muda katika hizo dakika za nyongeza. La muhimu ni kwa mwamuzi kwamba zile dakika zinazoonyeshwa kwenye ubao kama zimeongezwa, akichezesha lazima zifikiwe, amalize kwa ukamilifu katika dakika zilizoongezwa, au anaweza kuchezesha kwa muda zaidi ya dakika zile zilizoongezwa kufidia muda uliopotea. Nadhani hapa imeeleweka vizuri. FIFA kwenye maelekezo yao wako makini sana katika kuhakikisha mpira wa miguu unachezwa kwa dakika 90 na sio kinyume chake. Utafiti unaonyesha katika baadhi ya maeneo, kwa mfano msimu wa 2022-2023 katika ligi kuu ya England, utafiti ulionyesha baadhi ya mechi zilichezwa kwa dakika 54 tu na sio dakika 90. Hizi dakika nyingine zilipotea wapi? Zinapotea katika matukio ambayo FIFA inayaita kwamba ni unnatural time lost, yaani kupoteza muda wa mechi kwa sababu zisizokuwa za kiasili. Baadhi ya matukio hayo ni yapi? Ni wachezaji kupoteza muda. Baadhi ya matukio hayo ni wakati wa kushangilia mabao yanapofungwa. Baadhi ya matukio hayo ni wakati magolikipa wanapojilaza kwa makusudi kupoteza muda, ikiwa ni sehemu ya kupoteza muda ili kutimiza kile ambacho anakihitaji kwenye timu yao. Baadhi ya matukio hayo ni pamoja na kwenye mipira ya kutenga. Maeneo yote hayo muda hupotea, na FIFA kwa kusisitiza kwamba mpira lazima uchezwe dakika 90 ilionyesha hivyo katika kombe la dunia fainali zilizofanyika kule Qatar msimu mwaka 2022. FIFA kupitia idara yake ya waamuzi inayoongozwa na Muitaliano Collina iliwapa maelekezo waamuzi wote kuhakikisha mechi zinachezwa kwa dakika 90, hata ikibidi waongeze muda kadri inavyowezekana kufidia muda wote uliopotea kwa sababu zisizokuwa za kiasili. Matokeo yake, mfano mojawapo ni hilo bango unaoliona. Mechi ya Iran dhidi ya England ilichezwa kwa dakika 117. Ni kwa sababu gani? Dakika 90 wa mwamuzi wakati anachezesha anaona kabisa kwamba kuna matukio yaliyofanya muda usitimie dakika 90, matukio ambayo sio ya kiasili. Matokeo yake ni nini? Hilo bango unaliona ni dakika 14 zilizoongezwa katika wakati wa mapumziko. Yaani dakika 45 zimeonekana kwenye ubao, mwamuzi wakaongeza dakika 14 kufidia dakika 14 zilizopotea kwa matukio ambayo ni unnatural time lost. Lakini mwishoni mwa mechi pia dakika 90 plus wakaongeza tena dakika 13 kufidia muda uliopotea kwa matukio yasiyokuwa ya kiasili. Kwa hiyo katika mechi ya Iran dhidi ya England ziliongezwa dakika 27 kufidia muda uliopotea kwa matukio yasiyo ya kiasili. Mifano iko mingi. Lakini katika siku hiyo hiyo ambayo CS Sfaxien wanalalamikia mwamuzi kuongeza dakika 1 plus baada ya dakika 7 za nyongeza ambazo inafahamika wao walikuwa wakilaza sana chini, wakitumia kila mwanya kupoteza muda, wakionekana kuridhika na sare ya 1-1. Matokeo yake mwamuzi Andofetra akafidia kwa dakika 1 plus ili kuhakikisha mechi inachezwa kwa dakika 90. Simba wakaitumia vizuri kufunga bao la pili, wao wakaishia kulalamika kwa nini mwamuzi kaongeza muda. Katika siku hiyo hiyo kwenye mechi nyingine ya kundi A, mechi ya Bravos do Maquis dhidi ya CS Constantine, mechi iliyochezwa kule nchini Angola, mpaka dakika ya 90 matokeo yalikuwa ni mabao 2-2. Mwamuzi akaongeza dakika 4 za nyongeza kufidia muda uliopotea wakati wa mechi ikichezwa. Katika dakika hizo 4 bado tena kuna muda mwingine ulipotezwa. Mwamuzi akaongeza dakika nyingine 3 plus sekunde 20 plus, yani zaidi ya sekunde 20 baada ya dakika 3 za nyongeza ya dakika 4. Kwa lugha nyingine, mwamuzi kufikia dakika ya 7 na sekunde 20 plus, yani sekunde 20 na ndipo akamaliza mechi. Kwa maana nyingine aliongeza dakika 3 na kutoka dakika 4 zilizoongezwa. Ni katika muda ambao Bravos do Maquis wakafunga bao la tatu lililowekwa wavuni na Zua. Mwisho wa siku wenyeji Bravos do Maquis wakashinda mabao 3-2. CS Constantine kwa sababu wanafahamu kwamba mwamuzi hana kosa lolote kwa kuongeza muda ambao hata wao wangeutumia kufunga, hawakulalamika. Iweje CS Sfaxien wakalalamika kwa muda ulioongezwa ambao haukufika hata dakika 2 za nyongeza katika ule ulioongezwa na mwamuzi Andofetra wa Madagascar? Ni kwa sababu hiyo unaona kana kwamba Ubaya Ubwela umefanya kazi vichwani mwa wachezaji wa Simba.
Jinsi ya kuwa na ari ya mapambano na kuamini haijaisha mpaka iishe. Matokeo yake kwenye msimamo, Simba wana pointi 6, wamefunga mabao 4, wameruhusu 3, wanajikuta wako nafasi ya tatu kwa sababu iliyoko kileleni ni Bravo Shid Makish ambayo yenyewe ina mabao 6, imeruhusu 5. Ya pili CS Constantine ina mabao 5, imeruhusu 4. Hawa wote wana pointi 6 6, lakini CS Sfaxien walionyesha kutokomaa hasa kwa maamuzi ya mwamuzi Adofetra ama kwa makusudi. Ili nasisitiza kwa sababu ni kichekesho kuona timu ikilalamikia mwamuzi kuongeza muda. Kwa nini wao usiutumie kufunga? Wao wako mkiani, mechi tatu hawajashinda mechi yote, hawajapata sare, hawana point. Wamejiweka katika mazingira magumu ya kufuzu kwa hatua robo finali kutoka kwenye kundi lao. Inawezekana kwa sababu mechi tatu wakishinda zote, halafu kuzingatia na matokeo ya timu nyingine, wanao uwezo wa kusonga mbele, lakini hali yao ni ngumu kwa sababu wenzao watatu tayari wana pointi 6 6. Lakini cha kukumbusha wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unapocheza nyumbani, timu kubwa, makosa yote ya mwamuzi hayapaswi kuwa dhidi yako. Yaani wewe usiumie kwa makosa ya mwamuzi. Lazima home advantage iwepo. Pale mwamuzi anapokosea basi ni vyema isiwe kukuumiza wewe. Ingawa hiyo sio kanuni ya kimsingi, lakini huwa inajitokeza. Kwa sababu hiyo Simba wajipange wanapokwenda dhidi ya CS Sfaxien, wasisikilize mikwala iliyotolewa na baadhi ya mashabiki wao na maafisa wao baada ya mechi kukamilika kwamba eti mtakiona mkija. Hakuna kitu kama hicho. Uwanjani ni kucheza kwa kuzingatia mpango kazi wa Fadlu Davids, kocha wao, ambaye katika mechi hii walidominate sana mpaka mechi inakamilika. Walimiliki mpira wao kwa asilimia 76 dhidi ya 24, walipiga mashuti 18, 7 on target, wakati CS Sfaxien wakionyesha kwamba wamezidiwa mno. Mechi nzima walipiga mashuti 5, mawili on target, tena mashuti mawili ya kulenga lango waliyapiga kipindi cha kwanza, likiwamo lile bao la zawadi kutokana na makosa ya Che Malone Fondoh. Simba walifika kwenye eneo la penalty la CS Sfaxien mara 33, wao CS Sfaxien walifika mara 5. Ni mfano tu wa ishara juu ya kwamba Simba walikuwa kamili zaidi. Ubaya Ubwela ulifanya vyema kwenye benchi la ufundi la Simba kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo kwenye makutano ya barabara za Rashidi Kawawa na Morogoro. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wanafunzi wake wote wanaomaliza darasa la 7 karibu kila mwaka hufaulu wote, tena kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo ada zake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Peleka mtoto wako kwa kuwasiliana na namba hizo unazoziona hapo ili apate elimu bora na malezi ya uhakika kupitia shule hii ambayo ada yake ni nafuu, hulipwa kwa awamu. Ufafanuzi zaidi juu ya mwanao kuandikishwa katika shule hii, basi wasiliana nao kwa sababu wanapokea hata sasa wanafunzi kutoka shule za awali, darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Mwasilishaji wako ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.